Na nikianza na ujumbe wa Bunga Ticha, anasema yeye anasema Taifa Stars tumepangwa kundi la kifo. Je, Jojobu, unakubaliana na kauli ya Bunga Tiche?
Kupangwa kundi la, mimi nadhani kundi letu la AFCON iliyopita ilikuwa gumu kuliko hili, si ndio?
Yeah.
Ambalo ndani yake ilikuwa na Senegal, ilikuwa na Algeria.
Ndio.
Alafu kuna sehemu niliona kuna mtu aliandika kwamba ile tulipoteza kabla hata mpira hujapigwa.
Plus Kenya.
Yaani tulishatoka kwenye makundi kabla hata filimbi kipenga cha kwanza. Kwenye kundi moja tulikuwa na Senegal na Algeria kwa wakati mmoja.
Yeah.
I think kundi lile lilikuwa ni gumu kuliko hili, lakini simaanishi kwamba kuna wepesi wowote kwenye hiyo. Tukisema tuwe wa kweli, sisi nadhani tuko chini kati yao wote ambao tuko nao kwenye hilo kundi. Kwa hiyo tutategemea zaidi mipango mikakati na bahati pia hiyo upande wetu. Ya, lakini tukisema tuuache tu mpira wenyewe uamue, si tuko nyuma zaidi yao. Kwa hiyo mimi dhamira yangu ya kwanza imekamilika tu kwenda AFCON. Sina chochote ninachofikiria kwenye AFCON hii. Kwa sababu sioni kama tunayo maandalizi ya mimi kujipa matumaini ya kufanya chochote kitu huko, kwa maana ya kwamba labda kuvuka kwenye hii stage kwenda kwenye stage nyingine.
Yeah.
Mi personally nafikiria kwamba tunahitaji kuanza kuingia AFCON mara kwa mara, alafu ndipo hapo ndo nitaanza kufikiria kwamba sasa tumeshaingia mara za kutosha, tunatakiwa tuanze kuvuka sasa hatua hii ya makundi kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa mimi mtazamo wangu kwa sasa hivi sisi bado ni washiriki, hatujakuwa na hiyo level ya kuwa washindani kwenye hizi tournament.
Kwa nini umeweka shaka hapo? Kwa Zambia, kwa DR Congo pamoja na Morocco.
Unajua
Ebu Morocco niwaweke kidogo pembeni hapa.
pembeni,
Niwalete Zambia, niwalete na DR Congo. Karibu.
unajua sababu tu moja ya msingi sana ambayo kwa mwingine inaweza isiwe na mashiko, lakini hiyo it's a fact, sio tu sababu.
Yeah.
Upangaji wa makundi unaenda na pot.
Yeah.
Kuna pot 1, pot 2, pot 3, pot 4. Pot 4 ni wale watu ambao tunasema mko kirenki, mko chini kuliko hao wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wale top ambao wanakuwa pot A, ambao sasa idadi yao inakuwa ni kulingana na makundi. Kama makundi yatakuwa matano au sita au mangapi, au watu ambao wako top wanawekwa kwenye seed ile ya kwanza, pot ya kwanza, ambao wao ndo wataongoza yale makundi. Ndo kama wakina Morocco. Kwa hiyo nature ya kundi ni kwamba anatoka mtu mmoja mmoja kutoka kwenye kila poti.
Yeah.
Zile poti hazijapangwa kwa bahati mbaya, zimepangwa kwa levels. Sawa? Sisi tunatoka kwenye poti ya mwisho ambayo ni poti ya 4.
Ndio.
Poti ya kwanza anatoka Morocco, poti ya pili ametoka zake DR Congo, poti ya tatu ametoka Zambia. Sisi tunatoka poti ya 4. Kwa hiyo tukisema tuzungumzie uhalisia, sisi ndo tunatoka kwenye renki ya chini kwenye grupu yetu kwenye hiyo.
Yaani kiufupi Taifa Stars ni vibonde wa kundi.
Ukiachana na hiyo, hawa wengine wote waliokuwa hapo juu, mimi sitaki tujiite vibonde.
Ndio. Ndio.
Nadhani linakuwa halisound vizuri sana.
Ndio.
Lakini tuzungumzie tule uhalisia. Sisi hatujakuwa na hiyo timu ya kusema kwamba sasa tunaenda kushindana AFCON.
Ndio.
Ila ili tufikie kwenye level ya kushindana kwenye hizo AFCON, tunahitaji kushiriki mara nyingi tupate huo uzoefu wa tournament kama zile. Kwa hiyo mimi nahesabia ambazo mimi nimeziona, hii tunaenda AFCON ya chache, ni ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu, ya pili ambazo mimi nimeziona.
Yeah.
Achana na ile ambayo nimesimuliwa na kuisikia, ambayo wengi tumesimuliwa wa kizazi hichi, kwa sababu ilikuwa almost kwa wakati ule tunaenda, tuko naambia miaka 39 iliyopita kwa 2019.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi tuko 2000 na ngapi? Na 23.
Na tatu.
Kwa hiyo ni 40 something years ago. Umeelewa? Hapa tuliopo humu ndani wote hatukuishuhudia.
Yeah.
Umeelewa? Ila tunaipata hiyo story. Kwa hiyo mimi naona hii tunaenda AFCON yetu ya pili ambayo mimi nashuhudia. Haitoshi sisi kwenda kuwa washindani kule kwa sababu hatujakuwa na mkakati tofauti na jinsi tulivyoenda 2019. Nikisema mkakati tofauti namaanisha hatuja recruit wachezaji wapya ambao wanaweza wakafanya major changes kwenye team. Major, sio minor. Major, yani mabadiliko makubwa.
Naona.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.